Tunakwenda kushuhudia mchezo wa Young Africans dhidi ya Kagera Sugar Wanankulukumbi katika uwanja wa Kaitaba mji wa Bukoba. Tuko hapa na Adrian kuzungumza kuhusiana na mchezo huo, nini ambacho anakitazama Young Africans wakiwakosa mabeki muhimu kwenye mchezo huo, Ibrahim Bacca, lakini pia Bakari Nondo Mwamnyeto akikosekana katika mchezo huo, lakini golini akikosekana Diarra mlinda mlango wa Young Africans huyu akiwa kwenye majukumu ya timu ya taifa ya Mali katika michuano ya AFCON. Nini ambacho anakitazama kwenye mchezo wa leo? Pengine pengo la Diarra litaonekana leo hii, lakini pia ukuta ule wa watu watatu wakikosekana Nondo pamoja na Ibra Bacca. Karibu, niko sambamba na Jackie Kivoice, naitwa Zaina Mohamed. Adrian, mambo vipi?
Safi kabisa.
Kwema?
Kwema kabisa.
Uko vizuri?
Mungu anasaidia, Mungu ni mwema.
Rekodi zinaonyesha Young Africans anapata ushindi mara nyingi zaidi mbele ya Kagera Sugar. Leo tunakwenda kutazama mchezo wa namna gani Young Africans wakiwakosa nyota muhimu leo hii.
Kwanza Yanga ataendelea kuwa timu ya kwanza kwa maana ni timu ambayo itaingia ikiwa favorite kwa kutokana na ubora wake. Ubora wake upo katika eneo la kufunga, eneo la ulinzi na hata eneo la kiungo. Kwa hiyo bado Yanga anaendelea kuwa favorite mbele ya Kagera Sugar kutokana na ule ubora wake ambao ameonyesha katika michezo ambayo amecheza mpaka hivi sasa, michezo 11. Kwa hiyo Yanga kwenye mchezo huu anaingia kama timu ya kwanza kutokana na huo ubora wake, lakini anaenda kucheza na Kagera Sugar ambayo imemtambulisha kocha mpya Mwalimu Fred Felix Minziro, kocha ambaye anaifahamu Yanga kwa uchache wake, lakini pia kocha ambaye ana experience na michuano ya ligi kuu ya NBC kwa sababu amepita Geita, amepita pia Tanzania Prison kabla hajajiunga na hawa Kagera Sugar ile. Kwa hiyo ni unaenda kwa mchezo mzuri kwanza. Kagera Sugar wataingia na ile approach, kwa maana ataingia na vitu viwili. Katika nafasi ambayo wapo hivi sasa hawapo katika nafasi nzuri sana. Kwa hiyo watahitaji matokeo ya alama tatu au matokeo chanya yoyote kwa maana ya sare au ushindi ili kujinasua katika sehemu ambazo wapo. Kwa hiyo hiko ambacho hiko kitawafanya kuingia na hamasa kubwa. Lakini ukiachana na hilo, uwepo wa kocha mpya, mwalimu mpya, kila mchezaji atahitaji kuonyesha kiwango bora cha kumshawishi mwalimu kwanza kwenye kikosi cha kwanza. Kwa hiyo tutegemee wachezaji wakijituma zaidi uwanjani, tutegemee kila mtu akijitoa ili kumshawishi mwalimu ili aweze kuanza kwenye kikosi cha kwanza. Kwa hiyo unaenda kuwa mchezo mzuri sana kwa timu zote mbili so far, lakini bado Yanga anaendelea kuwa mbabe au anaendelea kuwa timu ya kwanza kutokana na ule ubora. Kumbukumbu nzuri kwa Yanga ni kwamba mchezo wa mwisho walishinda kwa mabao 5 dhidi ya Kagera Sugar katika uwanja wa Azam Complex, lakini kumbukumbu mbaya ya kwamba Kagera walipoteza. Kwa hiyo unaenda kwa mchezo mwingine mzuri kwa Yanga kutaka kwenda kumsogelea zaidi Azam ambaye yupo pale kileleni. Yanga yupo katika nafasi ya pili na alama 30, amecheza michezo 11. Kwa hiyo atahitaji kupata ushindi ili kwenda kumsogelea Azam pale alipo na ili kuweza kupata kuweza kuweka nafasi ya kutetea taji lake. Kwa hiyo ni mchezo ambao kila nikitafakari au kila nikiangalia bado naipa Yanga nafasi ya kufanya vizuri zaidi.
Alifanya vizuri kwenye michuano ya Mapinduzi, lakini pia mchezo dhidi ya Housing Gift Fred kwenye upande wa backline. Leo anakosekana Bacca na Mwamnyeto, yupo Dickson Job, lakini pia unamwona Gift Fred akienda kufit kwenye mchezo wake wa kwanza kwenye ligi ya NBC na kuondosha ile dhamira ya kwamba au tafsiri ya kwamba Bacca hayupo basi kuna makosa, Mwamnyeto hayupo basi kuna makosa.
Nafikiri Yanga wanaenda kumkosa Diarra, wanaenda kumkosa Mwamnyeto pamoja na Bacca, wachezaji ambao wamekuwa muhimili mkubwa sana kwenye safu ya ulinzi ya Yanga, kwa sababu mpaka hivi sasa tunavyozungumza Yanga ndio timu ambayo haijaruhusu mabao mengi kufungwa, kwa maana wametengeneza clean sheet nyingi. Kutokana hilo linatokana na ule ubora wa safu yao ya ulinzi. Leo wanaenda kuwakosa watu muhimu ambao wamefanya Yanga kuwa bora katika eneo lao la ulinzi, Mwamnyeto, nahodha pamoja na Ibrahim Bacca ambao wamekuwa kiongozi kwenye safu yao ya ulinzi. Kwa hiyo kukosekana kwao inaenda kuwa nafasi kwa Gift Fred ambaye hajacheza mchezo wowote katika ligi kuu, kwa maana alipata nafasi katika michuano ya Mapinduzi na mchezo wa mwisho huo dhidi ya Housing ambao walishinda mabao 5 alipata nafasi. Kwa hiyo nafasi ana asilimia kubwa ya kupata nafasi kutokana na kwamba mchezo wa mwisho amecheza, kwamba ile momentum ya mchezo anayo, ametoka kucheza hivi karibuni. Kwa hiyo moja kwa moja Gift Fred ana nafasi ya kwanza katika mchezo huu dhidi ya alongside au pembeni ya Dickson Job ambaye amejiunga tayari na timu ya Yanga. Kwa hiyo naona nafasi hiyo ya Gift Fred na ni nafasi ambayo nafikiri anatakiwa kuitumia zaidi kuhakikisha anaendelea kumshawishi mwalimu, kwa sababu amekuwa hapati nafasi ya mara kwa mara. Ni beki ambaye Yanga wamemsajili kutoka Villa FC Villa ya kule Uganda. Walishawishika kutokana na ubora wake kwa kile ambacho alikifanya, alikuwa beki bora kule Uganda. Kwa hiyo Kile kiwango ambacho alikionyesha kule Uganda, mashabiki wa Yanga, benchi la ufundi kikiongozwa na kocha Gamondi wanahitaji kukiona kiwango hiko kwa Gift Fred. Kwa hiyo ni mchezo ambao unaenda kuwa mchezo wa maamuzi kwa Gift Fred, kwa sababu kiwango chake bora kitamfikirisha mwalimu Gamondi kuona kwamba kama anaweza kupata nafasi ya moja kwa moja kikosi cha kwanza. Kama akifanya vibaya ataendelea kukaa bench. Kwa hiyo ni mchezo ambao nafikiri ni una umuhimu mkubwa sana kwa Gift Fred kuonyesha kwamba Yanga hawakukosea kumsajili kutoka FC Villa ya kule Uganda.
Kwako ni mchezo wa ushindani au unaona ukiwa mchezo wa upande mmoja hasa kwa sababu umempa favorite Young Africans?
Ushindani utakuwepo kwa sababu ukiangalia takwimu za michezo yao ya mwisho ya mitano ya mwisho kati ya hizi timu mbili kukutana, Yanga ameshinda michezo miwili katika dimba la Kaitaba. Kwamba Yanga ameshinda michezo miwili katika dimba la Kaitaba. Michezo hiyo miwili ambayo ameshinda kwa wastani wa bao moja. Kwa hiyo unaona kwa jinsi gani Yanga akicheza katika dimba la ugenini, hasa katika dimba la Kaitaba, anapata shida kupata matokeo ya alama tatu, lakini michezo mingine miwili ameshinda kwa idadi kubwa ya mabao. Mchezo alishinda kwa mabao matano, lakini mwingine pia alishinda kwa idadi kubwa ya mabao, ukiachana na mchezo ambao ulimalizika kwa sare ya mabao 3-3. Kwa hiyo Yanga anaingia favorite kutokana na hizo takwimu ambazo nimezitaja hapo, lakini unaenda kuwa mchezo mgumu kutokana na takwimu pia ambazo Yanga ikiwepo katika dimba la ugenini. Ukiangalia Kagera Sugar hawapo kwenye nafasi nzuri kama nilivyosema hapo awali, wanahitaji matokeo kujinasua katika sehemu ambazo wapo. Uwepo wa kocha mpya, uwepo wa maingizo mapya katika kikosi ambao wamesajiliwa katika dirisha dogo la usajili, hiyo pia inaenda kuboost morali ya Kagera Sugar kuhakikisha wanapata matokeo. Na ukiangalia pia wanacheza na Yanga. Yanga unajua ni platform, ni timu kubwa ambapo kila mchezaji wa hapa Tanzania anatamani kucheza ndani ya Yanga, anatamani kucheza na Simba. Kwa hiyo timu hizi ambazo zipo katika daraja la chini au daraja la dogo zinapopata nafasi ya kucheza dhidi ya Yanga au dhidi ya Simba, unaona wanaonyesha kiwango kikubwa sana, kwa sababu wanajua wanaweza wakawavutia mabosi wa hivyo vilabu na kwenda kuwasajili. Kwa hiyo mchezo unaenda kuwa mzuri na kuwa mgumu kutokana na hizo sababu ambazo nimezitaja hapo, kwamba uwepo wa kocha mpya, nafasi ambayo wapo Kagera Sugar sio nzuri sana, maingizo ya wachezaji wapya, lakini pia mpinzani wao Yanga ambaye yeye anaweza kuwafanya Kagera Sugar kupambana zaidi iweze kupata matokeo. Kwa hiyo licha ya Yanga kuwa na nafasi kubwa kutokana na ubora wa kikosi chake, Pacome Zouzoua, Max Nzengeli atakosekana Aziz Ki, lakini uwepo wa mtu kama Mzize katika mchezo wa mwisho ambaye alifunga hat-trick mabao matatu, hiyo inatoa kila sababu ya kusema Yanga ni favorite kutokana na huo ubora wa kikosi chao mbele ya Kagera Sugar.
Shukrani sana.
Asante.